Hizi inaendelea, majeshi ya Kenya yanafanya shughuli za mwisho kabla hiyo siku ya Jumanne ambayo ni siku muhimu kwa taifa hili, manake mabadiliko ya mamlaka yanatoka katika mkono mmoja na kuingia katika mwingine. Hivi ndivyo jinsi mambo yatakavyokuwa hapo kesho, wakati ambapo kamanda ama amiri jeshi mkuu wa nne wa majeshi ya Kenya ataweza kuingia hapa na kumkabidhi kamanda au amiri jeshi mkuu wa tano ambaye ni William Samoei Arap Ruto, ambaye ataapishwa katika eneo hili ambapo nimesimama. Kutakuwa na wageni zaidi ya 60,000 ambapo umesema marais takriban 20 kutoka mataifa mengi hapa barani Afrika na ughaibuni wataweza kufika hapa. Vile vile kutakuwa na mabalozi kutoka mataifa mengi hapa duniani. Kwa hivyo ni shughuli ambayo inafanyika jinsi itakavyofanyika hapo kesho. Na kabla ya kukurejeshea studioni ni kwamba atakapoingia Rais Uhuru Kenyatta ataweza kupiga aende katika uwanja huu mara ya mwisho kama alivyofanya miaka mingine yote kama kiongozi. Atakapokamilisha atasimama hapa katikati na kuweza kukagua gwaride kwa mara ya mwisho kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Kenya, na vile vile kuingia hapa jukwani kabla ya shughuli hiyo rasmi ya kumwapisha Rais William Ruto ambaye ni kiongozi ambaye anaingia mamlakani humu nchini. Atakuwa ni amiri jeshi mkuu wa tano. Baada ya kupokezwa mamlaka hayo, itakuwa ataweza kupokezwa vitu viwili muhimu. Ataweza kupata katiba mpya, anaweza kupokezwa vile upanga ule utakaoashiria kwamba yeye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Kenya. Na vile vile baada ya hapo kiongozi ambaye ni mkuu wa majeshi Robert Kibochi Jenerali ataweza kumkabidhi Uhuru Kenyatta ile upanga ambayo aliweza kupokezwa mara ya kwanza mwaka 2013, na wakati huo alikuwa ni Jenerali Julius Karangi ambaye aliweza kusimamia shughuli hiyo. Baada ya hapo, nikikurejesha nyuma kidogo, wakati ambapo Jenerali Robert Kibochi atakuwa anampokeza William Ruto ambaye atakuwa kwa sasa ameshaapishwa kama rais wa taifa hili, atampokeza upanga ule na vile vile mpambe wa rais ambaye atakuwa amesimama nyuma yake. Rais Uhuru Kenyatta ataweza kuondoka na kukimbia mara moja na kusimama nyuma ya rais ambaye atakuwa shakula kiapo William Ruto, na kuashiria kwamba mamlaka imehama kutoka kwa amiri jeshi mkuu wa nne na kuingia katika mamlaka ya Uhuru ya William Samoei Arap Ruto ambaye ni rais wa tano. Vile vile yeye atapokezwa bendera ile rasmi ya urais ambayo alihudumu nayo, ambayo ni rangi ya samawati, na vile vile mambo mawili matatu ambayo ni ile upanga na vile vile nakala ya katiba ambayo aliweza kupokezwa mwaka 2013 atapokezwa Uhuru Kenyatta na kukabidhiwa, na vile vile William Ruto ataweza pia kupewa yake upya rasmi ambayo itaanza kwamba uongozi wake kama kiongozi wa taifa hili umeanza. Kutakuwa na shamra shamra, bendi ya mseto ya majeshi itaweza kupiga, na ni shughuli ambayo itachukua muda hivi kama labda dakika kati ya 20 na dakika 40 hivi unavyoashiria. Mimi naweza nikaangazia, manake kwa sababu za kiusalama hatutaweza kukuonesha yanayoendelea uwanjani, lakini mimi naweza kupata picha na kuona kwamba kwa sasa anayemuigiza Rais Uhuru Kenyatta anaweza kumaliza kukagua gwaride hiyo ambayo itakaguliwa na Rais Uhuru Kenyatta kwa mara ya mwisho hapo kesho. William Ruto kama rais wa tano hataweza kukagua gwaride, ila kiongozi wa gwaride hii ataweza kumwomba ruhusa ya kuiondoa hapa uwanjani na kuondoka baada ya shughuli nzima hiyo ya kuapishwa na vitu kadha wa kadha kuweza kufanyika. Hii itafanyika kabla ya mwendo wa saa 8 hivi mchana wa kesho, na inatarajiwa kuanza saa 4 kamili, manake ni shughuli itachukua muda. Na baada ya hapa wawili hao wataelekea katika ikulu ya rais ambao watakula chakula cha mchana, na baada ya hapo jeshi la Kenya kwa mara ya mwisho litaweza kumsindikiza Rais Uhuru Kenyatta, labda wataweza kumpeleka kwa gari ama wataweza kutumia ndege aina ya Puma ambayo alitumia katika muda wake kama rais wa taifa hili, na kumsindikiza tu na kumwambia kwa heri kiongozi wetu, wakimkaribisha sasa William Ruto katika makao ambayo atayaita makao yake makuu kwa miaka 5 ijayo katika awamu hii ambayo Atakuwa amekula kiapo kuanzia hapo kesho kama rais wa jamhuri hii ya Kenya. Nick.
Nitampisha mwenzangu.
Asante, asante Lela Mohamed. Na pengine kabla nikuachie uondoke, ile kamati ya uhamisho wa madaraka inasemaje kuhusiana na shughuli yenyewe? Je, imezungumza, wanatarajiwa kuzungumza wakati wowote ama itakuwa namna gani?
Kwa sasa ni kinachoendelea ni maandalizi ya kijeshi. Kumbuka majeshi ya Kenya yataandaa asilimia kubwa ya sherehe hizi. Yanayoendelea ni jinsi mambo yatakavyokuwa hapo kesho. Wanafuatilia utaratibu ambao utafanyika. Kwa sasa ni shughuli nzima ya kukagua gwaride, viongozi hao wawili waweze kuketi pale kwenye jukwaa. Sasa ni shughuli ya maombi. Vile vile atakapokula kiapo utaratibu huo utafanyika. Ile kamati ambayo ni ya maandalizi ya shughuli hii yote ya urais inatarajiwa kufika hapa wakati wowote kuanzia sasa. Ilitarajiwa kwamba watakuwa hapa mwendo wa asubuhi, lakini bado hawajafika hapa. Ila tumeona maafisa wengi kutoka serikalini, tumeona viongozi wengi wa kidini, na ni shughuli nzima ambao watashinda hapa mchana kutwa kuhakikisha kwamba shughuli hiyo nzima haitakuwa mbaya. Kwa manake tunaheshimu maombi. Wacha tusikize kidogo maombi hayo kutoka jamii ya Wamasai.
Tamayiana Kenya, tamayiana President William Samoei Ole Ruto, nai tamayiana. Njoo osotua, njoo metasheki, njoo embiotisho,